Maisha. Nilipoteza wakati. Laiti ningekaa chini ya mtumishi ningepona. Lakini kwa sababu nilijifanya mjuaji, nisijieleze tatizo lilikuwa linanisumbua. Maana ukimbeba mtu lazima ujue kwamba yule maki nimekubeba mwanangu, sitaka nikusahau. Kisha mwambia yule mtu sitaka nimsahau. Tatizo hili ni tatizo. Maana unaweza kufanya. Napenda kushuhudia mambo yangu mwenyewe niliyoyafanya, ili na nyie mjijue mko wapi, ili mtengeneze, kwa sababu niliyoyapitia lazima nishuhudie, ili na wewe ufanyeje, uyapokee, ufunguliwe.
Amen.
Amina.
Maana unaweza ukakaa kanisani hapa unajiona uko sawa, kumbe hauko sawa. Kumbe unatakiwa usamehe, kumbe unatakiwa uondoe uchungu. Na mtu ambaye aliye na uchungu anamwona na yule naye ni mbaya, ana uchungu, yule naye ni mbaya ana uchungu. Kumbe wewe ndio una shida, ndio wewe una hiyo spirit yako hiyo ya uchungu uliyoijaza katika moyo. Na watu wakisikia hili neno la msamaha wanaona ni kitu cha kawaida tu. Tafakari, utatokaje? Utatoka kwa kutafakari na kukaa chini, kupiga magoti, kumlilia Mungu, uondoe huo uchungu ulioujaza katika moyo wako, ili upate kufunguliwa, ili upokee baraka zako, upokee amani, upendo, furaha katika moyo wako. Bila amani na furaha utaishije?
Amen.
Unakaa wasiwasi tu kama mtu kama wale majambazi wanaofuatiliwa. Yaani wewe kila saa unajua tu itatokea, itatokea. Mimi nilikuwa naishi wasiwasi tu. Nikikaa hapa najiona kosa, nikikaa hapa sina amani, roho inatapatapa, inatapatapa. Kwa nini? Uchungu nimebeba hapa. Ndugu yangu, nakwambia uchungu unaweza kufanya vitu vya ambavyo havifai katika maisha yako, wala hata katika ubinadamu. Ndio maana napenda kushuhudia mambo ambayo niliyoyapitia nyuma, ili na nyinyi jamani muondoe hayo makorokoro. Hausaidii, hautakujenga chochote, utateseka tu, utakuwa kila siku unashutumiwa hiki, unafanya hiki, hautoki. Wewe ni wakulia tu, wewe ni wakuteseka. Utazunguka makanisa yote. Mimi nimezunguka kila kanisa, makanisa yote nimeyazunguka jamani, nimetembea sana, nimetembea kila kwa mtumishi, na nikifika kwa mtumishi huyu nikiondoka lazima kuna jambo. Ah, yule mchungaji bwana haeleweki. Yaani kila mchungaji ana kosa lake. Tafikiri mimi ndo Mungu, yani mimi ndo natoa makosa ya watumishi wa Mungu. Yaani mimi ndo niliumbwa nitoe makosa. Ah, mchungaji yule bwana siendi. Nilishatembea wachungaji mpaka nilifika mahali nikasema yatosha. Basi. Nilivyoacha nikaingia sasa kwa wanani hawa WAGANGA. Kutoka kwa mganga. Sasa ujue ukiwa na neema ya Mungu bwana, achana na neema ya Mungu.
Yes.
Ukipewa neema ya Mungu, ukienda hata kwa watu. Nilikuwa naenda kwa WAGANGA, nafika kwa mganga. Nafika naaguliwa, napelekwa hivyo. Nafika, oh bwana una matatizo sana. Matatizo yapi? Bwana chukua kitu alichokuwa ananishangaza. Wanakupa, wananipa tengenezea kama irizi hivi. Nilishika. Nikitoka pale hatua 10, nikifika nyumbani sijui. Sijui limeenda wapi. Nikifika nyumbani watoto wangu wananiambiaje? Wewe si niliweka kwenye mfuko, uliweka kwenye mfuko kabisa. Nimeliweka ndio, limeenda wapi sijui. Akaniambia siku nyingine twende tukalichukue tu, nitaweka kwenye pochi yangu nitatembea nalo. Ameliweka, kitendo cha kufika anala kwake langu alipo. Akaniambia, wewe una majini nini? Nikamwambia sijui. Tukarudi tena kwa mganga. Mganga tukaenda kumpiga. Piga. Vunja matunguri yake. Vunja vunja, kanyaga tupa. Mimi ndo nafanya hiyo kazi. Kwa nini unadanganya watu? Kwa nini unadanganya watu? Wewe ulinipa ilizi la uongo. Piga, piga. Wale watu wakakaa nje kule wakasema huyo hatapona. Amevunja vitu vya mganga. Wewe mama utapona, unajiamini nini? Nikamwambia hamna lolote.
Napona vizuri, hamna kitu hapo. Tukafika nyumbani nikaa nasikilizia labda nitatokea chochote. Sijaona kitu. Nimekaa nikasema hivi wale waganga ni hivi ni wa kweli kabisa kweli? Ni waongo. Mwingine tena nikaenda, nikapeleka, sina hela. Nikapeleka sambufa nilitoka nayo kwa baba. Radio. Beba radio peleka. Sasa siku hiyo naenda kaeka kwenye duka lake. Anapiga, nikitoka kule nasema redio yangu hiyo ndio inalia. Ah, leo mganga atanitambua. Tunafika tena tunaanza kumpiga yule mganga. Sasa nikasema sasa nitamnyang'anya. Hapo sasa ndo wakatoka wanakijiji wakasemaje, wewe utauliwa, watakuua. Sasa kwa nini anatapeli nani redio yangu? Akasema lakini si umeleta mwenyewe. Ndio. Kumbe naenda kujitibia, kumbe na uchungu. Sina hata tatizo lolote. Ikafika wakati nikaenda kwa baba mmoja akaniambia, binti, wewe ni dhehebu gani? Nikaambia mimi ni Mkristo. Unaonaje ukaenda ukafanya kama unafungua kanisa tu? Maana mimi sijui hata nikupe dawa gani. Wewe hata hufai kupewa dawa. Wewe nenda tu. Nenda kafungue tu kanisa au nenda kaingia makanisani uombe. Wewe ndio unaona hivyo. Sasa mwenzangu nikamuuliza, nikaombe kanisani na huko ndo nimetoka, kumeshindikana. Ndio maana nikaja kwenu. Wakasema, yule baba akaniambia nenda, hiyo na itakusaidia. Hiyo naona ndio itakayokusaidia. Wewe wala usiende kwa mganga wa aina yoyote. Wewe nenda tu kanisani, tafuta mchungaji, uombe, yani ukae akuombee, muombe, yani mkae muwe mnaomba, uleta watu kanisani. Ningekuwa Muislamu ningekwambia unapeleka watu msikitini. Sasa wewe ni Mkristo. Nikajiuliza. Nikasema au ndio ile sauti nilisikia gani? Au ndio huyo Yesu ni? Nikajiuliza maswali, nikaachana na waganga. Maana waganga tushapiga waganga kama watatu. Nasubiria labda nitauliwa, sijafa. Nikaachana nayo mambo ya waganga, nikaona yananichanganya. Lakini nikakaa. Hapo nina ujauzito wa nani? Wa Margaret. Nikasemaje hivi ndugu zangu wanavyolalamika, kwa nini nimeondoka kwa baba watoto wangu? Kwa nini nimeondoka nirudi? Sasa hivi na ujauzito. Hivi nitawaambia nini? Sasa kinachofuata nikatoe mimba. Nikatoka. Tukaenda kwa mganga huyo mwingine, huyo mwanamke alikuwa mganga. Akafika nikamwambia, aisee, mimi na ujauzito wa miezi 3 nataka kutoa. Akaniambia sawa, hapa kuna dawa. Akatengeneza dawa yake, si ni ya majani ile, kaeka kwenye chupa. Nikajaziwa, nikapewa, nikaondoka nayo. Akapiga hatua 7. Akaniambia, je, ukifika tafuta mahali penye mahindi katikati. Unapiga hatua 7. Alafu ukishakaa na ile dawa, ukishapiga ile hatua 7, unachukua ile dawa unakunywa. Ukishamaliza unatoka unaondoka. Shamba, tafuta shamba lenye mahindi. Nikasema sawa. Nikachukua ile dawa nikaondoka nayo. Wewe fikiria ujue mauchungu yalikuwa mabaya. Niko na baba, si mume. Yaani tunaenda kutoa mimba yake. Umeshaikuona kitu kama hicho? Tumefika, nimepiga hatua 7, nikasema, hii sio ndio nani kaburi ili kweli. Akaniambia piga, usipige hatua kubwa, piga kidogo kidogo. Nikapiga hatua 7 katikati, afu karibu na barabara. Nikamwambia weka subiri kule barabarani. Ukisikia nimerusha kibobo utoke uje tuondoke, itakuwa mambo tayari. Napiga hatua 7, nikachukua ile dawa nikanywa. Bwana wangu, nilikata moto pale pale chini, sikuelewa kilichoendelea. Nilivyokurupuka nikatoka hapo, jasho linatoka, moyo naenda mbio. Nimetambaa na yale mahindi mpaka nikafika barabarani. Yule baba watoto yupo, ashakimbia, anajua amekufa. Natoka napelekwa hospitali. Ile dawa sio ni sumu wala sio ya kutoa mimba. Kwa hiyo ilikuwa nakufa na mimba ile. Nikabidi nitoke hapo niende kanisani. Nikasema acha tu nirudi kanisani. Nikaombe toba. Hii nilikuwa naumwa. Nikaenda kanisani, nakumbuka kanisa la Miracle. Nikamwambia mchungaji, akaniambia piga magoti.
Ombe toba na ukaendelee toba mwezi mzima. Kapiga toba pale, nikaomba, akaniombea, akaniambia na leo umeokoka sana. Hapo nishaokoka mara 77. Kila siku naokoka. Yaani leo nawekwa mikono, kesho na tukio. Umeona eh? Uchungu unatembea huo baba. Leo nawekewa mikono, kesho na tukio lingine. Ile mimba nikasema sitaka nitoe mimba tena. Maana nilikuwa nakufa. Na ningekufa ningemueleza nini Mungu? Ndio naanza kujitafakari. Ndio maana nikakimbilia kanisani. Lakini yule mchungaji aliniambia, mbona naona kama una kama yani maisha yako ni ya shida, alafu una kama uchungu. Nikamwambia mimi sina uchungu, sina uchungu na mtu yoyote. Hapo nimebeba mama yangu, mama mdogo wa kambo, nimebeba watu wengi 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 wengi, alafu nasema sina uchungu. Unajua mtu mwenye uchungu ukimwambia anakwambia ana uchungu, kumbe anao. Kwa hiyo nilipata shida mno, nilipita yani mateso makubwa kwa ajili ya uchungu. Yaani unatembea tu ni uchungu tu. Na sikujua mpaka nilipofika hapa ndio uchungu umeanza kutoka. Nilikumbuka mpaka nilishasimamaga na bishana na mtumishi wa Mungu. Sinipelekeshe. Yaani mimi nilikuwa sitaki, unajua mtu mwenye uchungu hataki kutawaliwa. Yaani hataki yeye kushuka chini. Yaani anataka aje juu kwa sababu amebeba uchungu. Yaani anataka aseme hata kama uko na mume, wewe useme tu kwa sababu wewe umebeba mauchungu. Kwa kweli nimemuona Mungu.
Amen.
Mimi uchungu sina tena.
Amen.
Wewe ukitaka njoo nipige hata kofi na
Yes.
uchungu sina.
Mm.
Nina amani sana.
Amen.
Maana nimeshajua neno la Mungu. Na nimejifunza kujua neno la Mungu, kusoma Biblia. Wapendwa, usiposoma Biblia ukaijua neno la Mungu utazunguka sana makanisa.
Yes.
Mimi nilikuwa nazunguka tu, nataka niombewe, nataka hivi, yani nataka nione baraka eti. Sasa baraka nimebeba watu 1000, hizo baraka nazipataje? Eh? Alafu watu wenye uchungu wanajifanya bado wananena kwa lugha. Mimi nilikuwa na akti sana hiyo kitu. Wakati hiyo kunena kwa lugha, nilikuwa nanena vizuri sana tu. Niko kanisani rabashika. Hamna kitu inatoka hapa tu mdomoni. Usikae kanisani ukafikiri wote tuko sawa tunanena. Hakuna uongo. Unanena tosoni hapa. Yule mtu yuko kiroho kweli. Robo shika na ndio kabisa. Yaani unaitamka vizuri kabisa. Kabisa tu. Lakini hamna kitu hapa. Roho, yani Roho Mtakatifu alishaondoka siku nyingi. Amekuachia ile nani ya bandia. Bandia, yani umekaa na bandia tu miaka yote unakaa na bandia, unafikiri una Roho Mtakatifu. Kumbe alishaondoka siku nyingi, alishakuaga. Bila kutubu na kumuomba Mungu rehema. Hamna kitu.